Je, simu yako inahusika vipi na mgogoro unaoendelea DRC na inaweza kuhusishwa moja kwa moja na kundi la M23? Kuna uwezekano ndani ya simu yako ya mkononi kuna kiasi kidogo cha madini ambayo safari yake ilianzia katika ardhi ya mashariki mwa DRC. Tantalum iliyo ndani ya simu yako ina uzito wa chini ya nusu ya punje ya njegere, lakini ni muhimu sana kwa utendaji kazi mzuri wa simu na karibu vifaa vingine vyote vya kielektroniki. Angalau asilimia 40 au zaidi ya usambazaji wa madini haya ya kimataifa inatoka DRC na baadhi ya maeneo muhimu sasa yako chini ya M23. Lakini pia madini haya yanachimbwa nchini Rwanda, Brazil na Nigeria. Katika kipindi cha mwaka uliopita, M23 imeteka kwa haraka eneo lenye utajiri mkubwa wa madini mashariki mwa DRC, ikichukua maeneo ambapo madini ya coltan yanayotengeneza tantalum yanachimbwa. Kama makundi mengine yenye silaha yanavyofanya kazi katika eneo hilo, M23 ilianza kwa vazi la kutetea haki za kabila ambalo linachukuliwa kuwa hatarini. Lakini kadri eneo lake linavyopanuka, uchimbaji madini umekuwa chanzo muhimu cha mapato kinachowalipa wapiganaji na silaha. Mara baada ya M23 kuchukua mji wa Rubaya, walianzisha kile ambacho kikundi cha wataalamu wa Umoja wa Mataifa ilikieleza kama utawala unaofanana na serikali. Walitoa vibali kwa wachimbaji na wafanyabiashara na kudai ada ya kila mwaka hadi dola 250. M23 iliongeza maradufu mishahara ya wachimbaji hao ili kuhakikisha wanabaki na kuendelea kufanya kazi.